Kiumbe katika viumbe wa Allah jalla fi ula. Na Muislamu yoyote mwenye akili timamu, mwenye imani yake kamili, anayejitambua, anaamini ya kuwa korona naye ni kiumbe katika viumbe wa Allah. Korona ni nini? Wanatuambia ya kuwa korona ni bakteria maalum, ni korona ni virus maalum iliyotokana na mchanganyiko wa wanyama kama vile popo na nyoka na wengine. Ikiwa hilo wakubali ya kuwa ni virus maalum ambayo hutokana na wanyama, basi fahamu ya kuwa virus hii ni kiumbe katika viumbe, na siku zote anayeumba ni muumba na hakuna mwingine anayeweza kuumba. Hadha alvirus alsaghir, kirusi hichi kidogo sana, alladhi la yura bilaini almujarrada, kirusi ambacho katika jicho la kawaida haiwezi kuonekana. Kirusi kidogo kama hichi kisichoonekana kwa jicho la kawaida, mpaka tutumie vyombo vya kisasa, tumzumu, tumkuze, ndipo atakapoonekana. Dawakha alalama biakmalihi, ameitia kizaza na kuitia kizunguzungu ulimwengu mzima huu. Bal auqafa alalama kullahu. Kirusi hichi, jeshi katika majeshi ya Allah, askari katika maaskari ya Allah, komando katika makomando wa Allah, kiumbe mdogo sana katika viumbe wa Allah, udogo wake umefikia pahala katika jicho la kawaida haonekani. Ameweza kuistopisha, kuifunga na kuisimamisha dunia yetu kwa ujumla. Naam, bal aghlaqa hatta hududa duwal alalam. Kirusi hichi kimeweza kufunga mpaka mipaka ya nchi kadhaa wa kadhaa katika ulimwengu huu. Kirusi hichi hakijaishia hapo tu. Leo tunaona na kusikia kimeweza kufunga mashule na kukataza mikusanyiko mbalimbali ya watu, lakini kirusi kimefika mbali ndugu zangu. Kirusi sasa kimekwisha fanikiwa kufunga nyumba za Allah katika nchi mbalimbali. Nchi kadhaa za Kiarabu tunasikia adhana mpya ambayo hatujapatapo kusikia katika zama zetu hizi. As-salatu fi buyutikum, sala musali katika majumba yenu, tusitoke. Mimi leo ninaweza kuthubutu kusema kwa kinywa kipana kabisa, bikulli fasahatin wa balaghatin wa bayanin wa maani, ninaweza kusema ya kuwa hakuna kirusi kibaya kizito kabisa kuliko hata korona, kama vile hatua tuliyoifikia sisi Allah kutufukuza katika majumba yake na kufunga misikiti yake. Hili linahitaji mazingatio kuliko vyote ndugu zangu. Leo korona anaogopeka kuliko Allah. Leo korona imepata kuwa tishio kuliko Allah. Laiti tungelimwogopa Allah, laiti tungelimhofia Allah kwa kiasi kidogo cha kuhofia korona, basi malaika wangeteremka kutoka mbinguni na kutupa mikono, kutusalimia kwa mikono. Waislamu, hili janga mimi ninaliita kwamba imefika pahala Allah anatukataa, Allah anatufungia milango ya misikiti yake. Leo asubuhi nimepokea taarifa rasmi kabisa kutoka nchini Saudi Arabia, hata msikiti wa Makka na Madina sasa watu hawaruhusiwi kuingia. Tugeuze shilingi upande wa pili. Kitendo cha misikiti kufungwa, mimi ninahisi kama Allah anatukataa, hataki hata tuje katika majumba yake, ameshatuchoka. Katika zama za mtume wetu Muhammad, zama za masahaba na wema waliopita, kulikuwa na magonjwa makubwa kuliko korona, magonjwa ya milipuko.
Hatujapatapo kusikia misikiti ikifungwa kwa hofu kiasi hichi. Leo mpaka tunakosa salatul jamaa. Almasajidu tashku, almasajidu tabitu wa tashku ila rabbiha dhulma alibad. Misikiti leo inakaa tupu, misikiti leo inakaa peke yake bila ya watu, misikiti inamshtakia Allah dhulma ya waja wake. Hadha alvirus alsaghir, kirusi hichi kidogo sana. Nasema ni kidogo kwa sababu hatujapatapo kukiona kwa macho ya kawaida, ila kupitia katika vyombo ambavyo vina uwezo wa kukikuza kirusi hichi. Balagh, imefika hatua inhiyarun fi iqtisadi alalami kullihi, imepelekea mpaka leo kutikisa uchumi wa ulimwengu. Majuzi nilikuwa nikimsikia mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu nchini Kuwait anasema China imetangaza juzi ya Jumatano kwamba siku hii ya leo tumepata hasara na shoti nusu trilioni dola. Kirusi kidogo kinapelekesha. Aina dababat, vifaru vikwapi vya Wachina na Wamarekani? Aina almidfaat, makombora ya kwapi? Nyuklia zikwapi? Majeshi ya kwapi? Kajeshi kamoja, kiumbe mdogo mdogo kupita kiasi, huwezi kumwona katika macho ya kawaida. Ameipelekea leo rais wa Marekani Trump anasema ili kupambana na kirusi kidogo kamoja kamoja tu anahitaji dola trilioni 50. Rais wa China ambaye alipata kusikika akisema ya kuwa hakuna nguvu katika dunia hii yenye uwezo wa kuwazuia wananchi wa Kichina kupiga hatua ya kimaendeleo. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuizuia taifa hili kupiga hatua za kimaendeleo. Lakini Allah anawaambia, ngoja nikuonyeshe wewe Mchina, mimi nipo, mimi silali, mimi sighafiliki, na mimi ndiye ninayoendesha mipango ulimwengu huu. Allah hakumtuma Jibril, Allah hakumtuma Mikail, Allah hakumtuma Israfil, hakumtuma malaika, bali amemtuma kirusi kidogo. Jana nimeona live kabisa kupitia katika channel ya Al Arabiya na Al Jazeera, waziri mkuu wa Italy anasema tumenyanyua mikono, tumeshindwa, tunasubiri msaada kutoka mbinguni. Allahu Akbar. Haya hayahitaji mazingatio kweli Waislamu? Haya hayahitaji kweli mazingatio? Ujerumani umechemka, Mchina naye kachemka, Trump naye kachemka, Italy nchi kubwa inasema tumefanya sababu zote za kupambana, tumeshindwa, nguvu za ardhini zimechemka, sasa tunasubiria tu nguvu na msaada kutoka mbinguni. Leo wanajua kuna mbingu, na leo wanajua Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yupo juu ya arshi yake mbinguni. Amintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fi samai. Allah anasema katika suratu Al-Mulk, hivi mnasemaje? Mnaamini ya kuwa aliyopo mbinguni anaweza kuwadidimiza nyinyi katika ardhi? Ndugu zangu Waislamu, corona ni mtihani katika mitihani mikubwa ya Allah. Corona inaweza ikawa adhabu katika adhabu za Allah. Na mimi binafsi ninaungana na wana wa chuoni wa zama hizi waliosema ya kuwa corona ni adhabu katika adhabu za Allah, na ushahidi uko mwingi, na leo nitakupeni mchache, na Ijumaa ijayo nitaendelea na ushahidi wangu akipenda Rahmani aliyeteremsha Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, Rais wa Kichina mwanzoni alisikika akisema tuna vita vizito kabisa, vita vya hatari na virus ya kishetani, kirusi cha kishetani. Ulimwengu umetikisika, maraisi wamechemka, Dunia nayo imechemka. Kwa mara ya kwanza wasiomkubali Allah tunawasikia na kuwaona wakisema wanahitaji dua mbalimbali na maombi mbalimbali ya kuokoa ulimwengu huu. Ikiwa waamini kuna dua, maana yake waamini yupo anastahiki kuombwa, na unaamini ya kuwa hakuna anayeweza kutatua matatizo ila ni Allah jalla fi ula.